Walau anna ahla alqura amanu wattaqau, anasema Mwenyezi Mungu, la fatahna alaihim barakatin minas samai wal ardi walakin kadhabu, lakini baraka kama hazionekani, Mwenyezi Mungu anasema wamekadhibisha. Na kukadhibisha ni kukadhibisha namna nyingi. Aya moja kama inakataliwa kufuatwa kwenye Qur'ani, tayari huko ni kukadhibisha. Mwenyezi Mungu anavyotaka, udkhulu fi silmi kafa, ingieni kwenye Uislamu wote, wala tattabi'u khutuwati shaitan, na wala msifate nyayo za shaitani, innahu lakum aduwwun mubin, hakika yeye kwenu ni adui aliye wazi kabisa. Msiamini baadhi ya aya mkaona hapa hii ya kuswali sala tano hii tunaikubali, funga Ramadhani tunaikubali, lakini mengine mkayaweka nyuma ya migongo, ikawa kama Mayahudi, fanabadhuhu waraa dhuhurihim, wakaweka kitabu cha Taurati nyuma ya migongo yao. Fama jazaa'u man yaf'alu dhalika afatu'minuna biba'dhi alkitabi wa takfuruna biba'd, hivyo ndo mtakuwa mnaamini baadhi ya maneno ya kitabu cha Mungu na kukataa mengine. Fama jazaa'u man yaf'alu dhalika, je, pana kilipo gani cha mwenye kufanya hayo miongoni mwenu? Illa khizyun fil hayati dunya, isipokuwa ni kupata idhlali ya fedheha katika maisha ya kidunia. Halafu siku ya kiyama, wa yawmal qiyamati yuradduna ila ashaddi aladhabi, warejeshwe kwenye adhabu ngumu zaidi. Wama Allahu bighafilin, na mkae mkijua Mwenyezi Mungu si mwenye kughafilika. Wama Allahu bighafilin, na Mwenyezi Mungu si mwenye kughafilika, amma taamaluna, kwa yote mnayoyafanya nyinyi viumbe. Sasa Mwenyezi Mungu anatupa habari ya